Mvua, mtazamaji, inaendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi, japo kutakuwa na hali ya mawingu katika sehemu chache. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Hali ya ukavu itashuhudiwa katika maeneo mengi leo usiku, na itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutakuwa na hali ya jua kali. Maeneo ya Kisumu na sehemu za mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo ya ziwa Turkana na maeneo ya kaskazini mashariki. Rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii na Narok. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera. Maeneo ya Lodwar kutanakili kati ya nyuzi 34 na 23. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 27 na 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani na kutakia usiku mtulivu.